We guys, Sleek akiingia live mtamsupport ama mtaanza story tena?
Si wata screen record waanze kuletea caption hao watu.
Uanze kuweka caption.
Waliniwekea mpaka ile wakasema mimi
Tueni mlevi hufai kupewa pesa.
kama kuna video nilikuwa najaribu kununua watoto kuenjoy.
Wajua wewe ni comedian, lazima watu break ice.
Brayo hapo si hata hizo.
What's happening eh?
Unajua Brayo mwenyewe yeye anajua, hata ukiuliza Brayo ananivurutaga nimelala, ananivuta ananimwagia maji asubuhi. Sasa hawajui side the secret. Hao watoto nitawaua.
We
Sasa wanasema natoa macho, mimi ni mlevi, eti nimekuwa active sana kwa mchango, nataka hizo pesa. Eti hata hawanijui, sijakuanga hapo.
you have never been there. Hey. Lakini wanasema wanakupenda, wamekusamea tu, ni TikTok, lazima watu wachokoza wamekusamea.
Unasikia? Wanasema wamenisamea. Najua kwani wamenisamea, si kuendelea.
Mbona juu kuendelea?
Ningeendelea wangewahi nisamea hawa.
Lazima sio kwanza umehama, sijui umebuy TV mpya.
Mimi sijawahi mambo na contribution, sijai doing
Ujechangisha TikTok.
sijawahi. Mimi nakufaa na shida zangu, nalala njaa yangu.
Ah, bro usinyamaze bana. Usinyamaze
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
hivi juu. Na watu wametoka. Showmart, tuko Showmart hapa hivi ni Showmart Apartments ndo tumekuwa hapo. Picha nitapeleka kwa nyumba tukitoka hapa. Nataka tutoke hapa kama tumeshamalizana. Recho nimepata, so thank you so much Recho. Ziwashe oye ziwake. Sina kibiriti. Utalala wapi? Mimi hata sijui naenda kulala game park. Huko ni kwa kina Mili. Hapa hivi Nakuru kwa kina Mili. Mkiweza kutuma guys, let's go, let's go, let's kuja niko host. Wewe uko solo. Wasichana wa Nakuru wako kutu. Yes, so guys, keep on sending. Eva mambo. Eva? Hapo leo mme request mnakuja kuchanga hapo juu please.
Poa sana.
Unatusupport na ngapi?
Okay, nitatuma saa hii tu ndio najaribu kutuma.
So guys, if you wanna contribute ukiwa hapo juu let me know niko up.
So mbili.
In the meantime whatever mmetuma let me know. Mazishi ni ya Friday, mazishi ni ya Friday. By the way, hizi candle mob zimebaki. By the way, zingeashwa zote zinini? Na walena na kibiriti. Zingeashwa ziishe zote. Hakuna kuogopa. Jua nyinyi mnaogopanga marehemu ni kama marehemu sijui ni mtu mbaya. Light the candles. By the way, hapa hivi ni vile sina matchbox. Watu walienda bana. So far nimepata feedback from Mochachia. Hebu guys tufike 10K guys. Hebu tufike 10K guys. Mtu anasema pesa haijatosha na hujatuma. Ni aje mabox? Excuse. Naweza kuomba matchbox. Sawa, thanks. J mambo, J tutumie 10K hapo bana.
Mi labda kesho I'll send something but not that amount.
Ah?
I'll send tomorrow but not that amount you mentioned.
Okay.
Well, mlikuja kupata solution ya passport eh?
Tumeagree pasa atatumia panya route. But tumesha agree one thing is that akiweza kufika ni sawa, asipofika pia whatever tutakuwa tumepata tutatumia familia ya Milly. Basi ni at least Akasema Obidan nishafaulu njia, ndo sana naanza kuingia level watu waanze kuchanga. So we better have something at hand. Unaona? Akipata namna tutatuma kutoka hapo.
Sawa.
So guys, keep on sending guys. If you wanna contribute ukiwa hapo juu, let me know. If you wanna contribute ukiwa hapo juu, let me know. Chulo tuongezee thao wengine tufike 10. So far tuko 86.
Nyinyi mko na mchezo sana. Mko na mchezo sana. Hebu changeni nione pali mtafikisha. Nikiona mmefika hapo pali amsongi nitaongezea.
Hebu mjaribu kuniambia hii namba juu sielewi. Ni 07?
19 547 953.
Oh.
Na wale ambao wanatuma pia mnawafollow guys. Wale wanatuma mnawafollow hapo. Nimepata so from Vincent Ngetich. Thank you so much Vincent.
Obida, sina issue ya kutoa cause ninajua hata asipokam ninatolea kwa sababu ya watu wa Milly. Hiyo ndo inanipatia peace. So watu wakitoa wafike mahali tunaona nikaa haisongi. I'll see what to do, but wacha nipatie watu time tu kwanza watoe.
Hii namba ni 0719 547 953. Nimeweka hizo mavitu hivyo because of that. TikTok ukiweka namba direct huwa ikubali. So wale wa comment section please rudieni namba kwa comment section 0719 547 953. Jina ni Daniel. Let's tap and share. Let's tap.
Abida, mazishi itakuwa mazishi kwa Nakuru.
Mazishi ni Friday hapa. Nimepata 1000 from Martin. Martin Priska Martin, thank you so much.
Iko na mazishi kwa Nakuru.
Nakuru
Okay. Then ni pastor mnachangia.
but eh?
Pastor Androka? Pastor anatoka wapi kwani?
Pasa kutoka Tanzania.
Oh, Tanzania. Dar es Salaam ama wapi?
Anatoka Tanzania, sio karibu na Zimbabwe.
Nafikiri huko ni Dar.
Ni Dar ama ni wapi?
Dar ndio unaenda ukiwa Dar unafika.
Jina inaleta nani?
Daniel, jina ni Daniel. Wale mnatumia Sendwave, wale wa World Remit, kama hivi uko Europe ungependa kutuma na
Hebu angalia, hebu angalia, hebu angalia hapo Jennifer.
Mgorogoro, Morogoro, anatoka Morogoro. Guys, nimepata 500 from Jennifer. Guys, tumefika 10K. We are 10K guys, tumefika 10K. Tumefika 10K guys, tuko 10K to 250, tuko 10K to 50. Tuko 10K to 50. Hebu guys tufike hata 20K please. Wale wa thao thao punch punch guys, let's do it guys.
Watu na watu foro.
Na mfollow wale ambao wanatuma. Kwani tunatumia ngapi bana?
Ndio naangalia sasa hivi.
Kutoka huko ni milioni ngapi? Pasa anahitaji milioni 200 aweze kufika.
Sema tu precisely pesa ya Kenya ni ngapi na ndege?
Anahitaji milioni 200.
Pesa ya Kenya na ndege ni ngapi?
Tumesema mambo na ndege hapana. Ndege haizi panda bila passport. So tunatafuta Chiri.
Oh, hana passport.
Wow, thanks so much for the money gun guys. Thanks so much for the gift, Chiri. Pastor. Anyway guys, let's go, let's go, let's go. We are almost there, we are almost there. Watu wa follow wengine. Thanks so much. Bebe, bebe washange bebe.
Sasa zote.
Washa zote watu wanataka kuona wenye wamechelewa.
Obidan. Obidan.
Yeah.
Na kama hauna kwa kulala,
Yeah.
unaweza kuja huku kwangu, huku ni tuko Nakuru pia.
Unataka kumlamba?
Hapana.
Aiombagu hivyo babes.
Hapana, mimi nampe bedroom ya watoto akalale huko. Ni nini nyinyi sasa?
Nilale na watoto.
Hapana, si unalala kwa bedroom ya watoto peke yako. Ah, ni nini watu mnakuwa na mind mbaya?
Hata si ya wageni.
Eh?
Hata si ya wageni.
Hapana, ya watoto, ya wageni hakuna.
Okay.
Ingiza watoto hapa tusijikute huko kwa Auntie Stevens.
Guys, let's go, let's go guys, let's go guys. Tumefika mtu ametuma 350.
Mimi nataka afadhali mimi nataka kumhost ama ni aje? Hakuna mwenye amesema atamhost, mimi nimejitolea.
Yeye amejitolea. We ni mjane ama kwa kazi?
Hapana, we mimi si mjane.
Jennifer, kama unataka kustop Ida, angusha thao ingine hapo. Tutaanza kuongea from there.
Eh? Mmesema Jennifer akitoa 1000 iende kwake.
Eh,
Usiende, hiyo ni ya kuongea. Atumesahau kwanza ndo tuanze kuongea.
Eh?
Salama hizi lala kwa bedroom ya watoto, ache baraka huko kama hujaangusha hapa maniga.
Jennifer, Jennifer, mara mwisho ulishiriki hicho kitendo lini?
Miaka 2.
Eh, hapo kutu. Oh, hebu try zita. Ah.
Mi nilikuwa nataka kukuhost tu, si ati nilikuwa na mambo.
Oh, I think Joe Pepo but kuna watu wanasema walimiss kuona.
Nyesha.
Mmesema hii pesa ningepeleka America Hotel, Jennifer ni accommodate bure. Guys, let's go. Wale mmetuma, thank you so much guys. Wale mmetuma, thank you so much. So far tumefika tuko 10,600. Tuko 10,600.
Alitolewa.
So wale ambao mmeingia sasa hapa hivi ndio tulikuwa tumefanya candle lighting ya Milly. Mmeuliza mnataka kuona. So ya tu tuko na mzee Slika hapo hivyo ndo anawasha tena hapo hivyo. Tuko na Slika hapo pia. Leo tumekuwa hapa candle lighting ya Milly. Na kuna ule pastor anaitwa Chilolo ambao Milly alipenda wimbo wake sana. Pastor ndoka Tanzania amekuja hapa akasema anatamani sana kuja mazishi lakini hana nauli. So tumeagree kwamba pastor pia hana passport. So tumesema kwamba pastor akiweza kufika tutamsort hiyo transport, but pastor akikosa maybe passport ya kesho tutapatia familia kina Milly hii pesa. Hivyo ndo tumeagree watu wangu. Swala ambao mmeingia saizi, whatever mnatuma itasaidia pastor kufika Kenya, ama yani pastor akikosa passport tutaachia familia Milly whatever tumecollect.
Kuna mtu anakuuliza wimbo, hiyo wimbo ya huyo pastor ati ni gani? Anataka kuisikia.
Hiyo wimbo achana niwekee. Anaitwa Pastor Chilolo. Pastor angekuja hapa imbe, maybe ndo watu waweze kusikia. Pastor, kama mahali ambapo huko ama unashughulikia kidude cha umeme ama pastor ameingia kwenye chumba ya mapepo na divai. Wimbo wake ya pastor gani mnapenda? Niambie Yona, niambie. Whatever atakuwa tumecollect tutapatia watoto wa kina Milly, itaweza kuwasaidia pale pengine. Wale ambao mmeingia saizi, keep on sending. Namba iko hapo juu 0719 547 953. 0719 547 953. So far M-Pesa balance tuko 10,600. Mtu wa mwisho ametuma 350 ni Monica, tuko 10,600.
Na sio kujipenda, Obidan. Watu wakinifikisha 1000 followers naongezea hiyo pesa ya 1000.
Okay guys, hebu mfollow Chulo Chulo, mkimfollow Chulo.
Sio kujipenda, sio kujipenda honestly. Ni sasa hii ya this round ni scratch my back, I scratch your back.
Okay guys, na msupport wale ambao wanatusupport hapa kama Chulo ametutumia sana, Jennifer ametuma, Grace sijaona ako, Marion karibu sana. So hii imekuwa candle ya Milly hapa, tulikuwa tunampenda sana. Na wale ambao mkuweza kufika to the candle lighting, I think kuna some video nimepost, maybe unaweza ona how the event ilienda. Na tuko hapa kuomboleza na familia ya kina Milly. So whatever is happening right now ni kuna ule pastor anaitwa Pastor Chilolo from Tanzania. Ameomba tuweze kumsaidia afike mazishi. So watu wamesema Obidan tumchangie transport aweze kufika mazishi. So tumesema pastor akiweza kufika ni sawa, asipoweza kufika whatever tutakuwa tumepata tutapatia familia kina Milly. Obidan umefollow Chulo. Chulo, hebu tuma thauni kufollow. Unateremka? Acha nimalizie hapa, tutapitia hapo tu. Ilikuwa floor gani? Fourth floor. Okay sana kama haya.
No.
Unaweza salamia watu hapo, watu wanasema wasalamie.
Kama nikupatie thanks kwa kucooperate. Kama mnakuja hivi
Naitwa
Kuna wana unapigwa vita.
Dislik.
Wamekukimbiza.
walinitumia.
Hebu salimia.
Dislik.
Sili kuna salamia hapo ya.
Umesalimiwa.
Nimesalimika.
Wanasema we love you, wanasema tunakupenda, tunakupenda.
Hao wanasalimia wanadanganya ndugu yangu.
Ambia Dislik anasalimiwa. Ambia Dislik anasalimiwa na msichana wa Jennifer.
Fanya mpaka nikaogopa.
Wanasema pole, wanasema pole. Hebu guys, wanasema pole, wanasema we are sorry, we are sorry, we are sorry.
Wanasema tunampenda sana. TikTok inakuanga hivyo. Sasa inakuwa mzuri hapa Kenya unaanza kusikia bidhaa fair ya pasta. Niko nao kuiva.
Sahii kuangusha hiyo mdomo usionekane ukipata simu.
Ufai hata kule smoky bidhaa umekula fair ya pasta.
Utashangaa smokia 20.
Wanasema ni nauli ya pasta. Pasta amekoma kwa bodo, bidhaa ashiki zima kwa baa.
Unaka demu yake hapo.
Alipeleka mrembo out. Kwa hivyo unajua watu wa TikTok. Kila mfanya accountability. Sasa mtu mmoja hajatuma anasema accountability. Mtu mmoja hata kutuma na anasema tuambie kulienda.
Nao ndo wanakujanga na hasira.
Wanauliza Chicha alituma 30 sijui kama Chicha alituma. Ya Chicha mtamuuliza. Wana washaanza mambo na Chicha. Haya. Ya Chicha mtu angoja akiingia live yake mtamnini. Anasema TikTok unataka roho chuma. Ai. Pasta ingia online. Pasta iko wapi? Pasta iko wapi? Bedora unakuwa unajua Pasta Chilolo? Ah. Ni hiyo wimbo na watu wanasema Milina alikuwa anapenda sana.
Sikia wimbo akifanya Canada sijawahi
Eh. Mhm. Ilikuwa wimbo poa eh.
unajua liba.
Obidan,
Niambie kwa muda eh.
nasikia Brayo anaingia live, so sijui kaa tutani kushukisha hii ndo watu waende wakamsupport huko, so kama watu wanaweza send, watu wa send chenye wako nayo at least.
Okay, ni sawa. Brian ingia live saa ngapi? Sijui Brian kwa mkoli amata.
Au unajua hakuna.
I feel poa, okay.
Mimi naweza nikaongea.
Ah. Uh-huh.
Suggest ni
Okay.
but nilikumbuka
We guys, Silika akiingia live mtamsupport ama mtaanza story tena?
so screen record waanze kuletea caption hao watu.
Uanze kuweka caption.
Wananiwekea mpaka kama mimi.
Atueni mlevi hufai kupewa pesa.
Kama kuna video nilikuwa najaribu kununua watoto kuingia na
Wajua ni comedian lazima watu break ice.
pia hata hizo
What's happening eh?
Unajua Brayo mwenyewe yeye anajua, hata ukiuliza Brayo ananivurutaga nimelala, ananivuta ananimwagia maji asubuhi. Sasa hawajui chenye siku hao watoto nitawaua.
We
Sasa kusema anatoa macho, mimi ni mlevi, eti nimekuwa active sana kwa mchango, nataka hizo pesa. Eti hata hawanijui, sijakuanga hapo.
you have never been there. Hey. Ah, lakini wanasema wanakupenda, wamekusamea tu, ni TikTok, lazima watu wachokoza wamekusamea mbona juu kuendelea.
Unasikia? Wanasema wamenisamea. Mbona kwani wamenisamea? Si kuendelea. Ningeendelea wangewahi nisamea hawa.
Sasa sio kwanza umehama, sijui umebuy TV mpya.
Mimi sijawahi mambo na contribution. Sijai dini.
Ujechangisha TikTok.
Sijawahi mimi nakufaa na shida zangu, nalala njaa yangu, but hii imenihusu.
Ah, bro usinyamaze bana. Usinyamaze TikTok ikikuwa bana. Oi ni dada yako Bedhame.
Nikasema wacha ni
Usaidie kusupport kuchanga.
ogopa TikTok bana.
Wanasema hawajawahi kuona ukimsaidia akiwa uhai. Wanasema you are our cousins, tunakupenda tunakupenda.
Mimi ninyamaza siku hata bado nawapenda Mungu, but wako najua tu wananifanya haya
Wanakutype. Wanataka kungoja siku ya mazishi, wanasema huyu jamaa kulia, hakuwa na akulia.
si ndio hiyo?
Ali hayuko amona ana huzuni kama wengine.
Na ukilia nasema jamani, fake analia sana, lakini anafanya analia
Unajifanya ni fake. Hii ni mchanga anataka ni sympathy. TikTok watu wanaanalyze vitu hivyo. Watu wanasema we love you, tunakupenda tunakupenda. Watu wanasema uko na bibi.
naangaliaga tu
Unawaangalia kwa umbali.
mi hata nikitaka bibi sawa TikTok mwenye anauliza ni saa hii tu anaulizia kufunga nyumba, ananifungia ni chai anatafuta.
Usichukue demo wa TikTok. Ni chena anatafuta aseme kijana hata asha.
Sasa pia kuna nini? Oh,
Ni dada yake alikuwa amemweka saizi kumbe hana kitu. Hata familia wasikizani.
ndio hiyo. Hawa wanatafuta tu vibao waonyeshe watu.
Wataki ujipaware. Boy guys, umesikia Brown ni mgonjwa? Anasema Brown ni mgonjwa bana, so but so far kweli kuna Ama alikuwa ameplanaje, alikuwa fanya ama fundraising mwisho afanye kesho?
Alikuwa afanye kama kawaida.
Ah, ah, ah.
Watu wakasuggest, kwanza wanasuggest sana, but ukikumbuka yaguza naomba unichangie.
Oh, bedha utanini watu wengi wata. Ah.
Kwanza sasa unajua sina accountability, sijui tunaendelea.
Oh, by the best thing usikie eri tu achene kama ndo alianza amalize tu, utaingia katikati na waanze kusema au kulienda hivi nini nini.
Yeye anajua hivyo mambo ikichemka.
Ah, ah.
Sawa. Mbona wenye wanasema ingia ya sorry.
Eh,
Nataka niingie wakuje kuscreen record wapate hizo content.
eh,
Ni bro, niliingia nilikuwa napata mtu ame screen record amempost.
eh.
Nikienda kuangalia mtu mwenye anaongea, wale wengi wenye wanaongea vibaya sana wamemfollow.
Wamekufollow watu wameongea vibaya na watu wamekufollow.
Eh, mpaka unaona nikiangalia na watu wanachukua comment.
Eh. Napenda comedy yako, napenda content yako, wewe unichekesha.
Nikiangalia mtu ndiye anasema eti hivi maji huyu
Eh. Hata ukiangalia macho naona ni kama umetamani hizi pesa.
sasa nikajiambia nikiendelea hivyo
Eh. Mm.
nikikuja wakiniona mahali popote, aidha kwa matanga ama mimi nimevaa vizuri, watasema nina pesa.
Hiyo pesa.
Nikikuja nimeparara, watasema alichangisha lakini ameparara.
Mm.
So
Kamoto.
Ukibai eh.
Kumbe umesema hiyo comment.
Eh.
Picasso itawaka moto.
Unafaa ukuwe tu strong hapa hapo
watu wanaweza kuweka place ama wakutoe place.
wakutoe timing nyingine na bado alafu inakuwa ni narrative. Dakika kidogo wanakusifu, dakika kidogo
Kuna watu unajua wana ubaya sana, but mimi Mungu atakaa hivyo, Mungu amenishikilia.
ah.
Mimi hizi mambo
Amen, amen. Basi kwenda kwa mchango, sijasikia Silika ametoa sijui ati till number.
si hata
Obida nimeamua dera ya Slick ichomeke, si ndio?
Hakuna moto hapo.
si hata si mchango sipendani kabisa.
Mm. Eh, bedha na avoid hizi drama. Bedha kuna watu wa drama na kuna watu wenye si wa drama.
Hii drama za TikTok hazikuwangi poa, zinaweza kuharibu mbaya.
Eh?
Sasa wewe umetulia tu zako, umerelax, unafanya shughuli.
Unasikia ingia TikTok sasa, ingia live sasa hii. Eh? Unasema mimi ni ex wa Slick na tunaongea naye. Wanakuamisha amani. Wewe mtafute shamba. Hizo vitu watu waliaga tu mili ziko hapa. Yake shamba ni hivyo. And
Ndio maana unasikiaga saa zingine waache wapange.
aha.
Ukiwa na budget kuja uambie mnaona aje, mnaona aje.
Mhm.
Hiyo ndio kitu nililearn nao.
Mhm.
Wasuggest wenyewe ama wakatae wenyewe, but hey, hawa watu ni hatari.
Mhm. Mhm. Eh, watu ni hatari, watu ni hatari. Guys, tumekuwa hapa na mzee Slick hapa bana, na msikampige vita bana tu, ni alikuwa anatry kusaidia dada yake pia, na hana ubaya, hana ubaya, hana ubaya jameni. Eh, mimi hata nimesikia hapa na stories zingine sijui za kutembea. Nishaingia nashangaa tu comments sijui mate, nashangaa sijui story wanachukuanga aje. Unajua TikTok msana anaingia sasa hizo ana pick kitu fulani sasa hiyo sasa anaenda nayo hivyo. Hataki kujua story ilianzia wapi.
Ndio hivyo. Sasa ndio hiyo wanachukuaga mtu hata ana screen record yote anatafuta ana post tu parts.
Eh. Mm. Hizo tu parts ndo zinawekwa. Huyu ndo mambo na mate.
Sasa kama ile walikuwa na screen record, si walikuwa wanachukua ingine mingi, walikuwa wanaweka ni zenye nimekondoa macho, hawaweki place nimetulia nimelala, wanatafuta pale nimekondoa macho ndio ati mlevi, ati mlevi.
Eh. Wanasema mlevi anataka achangishiwe pesa enda kunywa, watoto watateseka.
Wanasema eti nimeweka watoto kwa kamera nitafute do, na wao ndio wamesema watoto wakae kwa kamera waende waone do.
Eh. Hao ndo wamesema uingie, watoto wakae kwa kamera. Eh.
Wameinsist Sheila amke, Sheila,
Shela amuka. Eh.
Sheila ameamka, wamemweka hapo, alafu nasikia oye.
Oi. Umlevi ameweka watoto hapa for sympathy.
Na mi hata sitaki, mi hata ilikuwa tu watoto wa chini, mi nishikilie staff solo, mi nichangamke, pengine ule amechill huko, mambo inaendelea tu huko.
Wewe hata intention yako hata yuko hapo. Eh? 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 Umeona umesikia hizi story za watu wa TikTok. Leta Brayo.
Huyo anawabuni
Anawabuli.
na
Anawa control sana huyo hata.
Wacha dera ichomeke ndo tuipige vizuri.
Leo na participate sana kwa mchango. Leo niko active. Kuna comment section niliingia nikablock watu zaidi ya 200 people, I swear to God. Niliamka asubuhi saa 2 nikapata video zimekuwa tag sana. Nikaenda kuangalia niliblock more than 200 people within in less than an hour.
What 200?
Nilikuwa naingia tu na block.
Comment.
Sasa juu mtu anaongea negativity na amenifollow, mbona si yako kasirika akanifollow.
Amekufollow by then tena amesikia kitu kidogo kuhusu, asha take side anataka kujua.
Na ukiangalia ni mtu amekuwa na mimi all along. Sasa anani ai
Eh.
nilikaa chini nilikuwa najiuliza maswali kwani
Wewe umekuja na uzuri hapo, wanataka kusaidia.
na trust me, kama singe show up anytime
Wangesema wewe ni mbaya.
hajaionekana ako
Amekuja tu siku ya mazishi, sasa ameingia live anataka kuchangia. Nendeni mfunge hiyo live, report hiyo live.
unaona anacheza live match
Ako live match na dada yake amefariki huyu jamaa.
yake participate matanga sasa kuja live match nini
Kidogo kidogo kama anasema ita Sheila.
nimefanya content kwa unajua
Wengi bedhe kufanya content tufurahishe watu, pia kwako ni therapy.
mimi yes, mimi nafanya content nimerelax, nafanya tu vitu zangu tu niko nayo. Hawa watu wako matanga, wewe uko content. Sasa nakuuliza, mimi ningetaka kutumia hii stuff kufanya content, ningefanya vitu mingi
Ungefanya mambo mingi sana.
niko na content zangu kienyewe, but hawa watu
Ati wanasema walikwambia ati Slick tuma Sheila a smile, wakamwambia ati a smile, wakasema unaforce mtoto a smile. Leo na wamekwambia utume a smile.
Ndio niambia nifanye smile, namfanyia jiuliza bibi, nasema tena sijui na
Ai ai.
unajua tu watoto wako na sad moment, so na watoto njaa, unajua watu
Ati watoto wako njaa wakuli.
wakuli ona wamenuna, unachangisha huyu anachangisha za Chrome, nilikuwa naona na naona nikiwa live I saw walikuwa wana participate, I swear to God. Wali
Wana participate wana.
na hawakuwa wananitusi kwa live, walikuwa na vizuri kabisa.
So waliongoja mpaka time ya mchango.
Tukiwa hapo tulikuwa tuna run tu program vizuri. Sasa pali nimepata sarakasi ni wale watu walikuwa na record wana post sasa comment section zao.
Oh, the comment section.
Comment section za hizo, mimi sijai take anything serious na hizo vitu za oh, but round hii.
But wanajua pia wajui like wewe mwenyewe uko close na dada yako. Yaani wanataka kusema wewe wanajua dada yako yaani wewe kukushinda.
Sasa hawa wanangojani eti sasa ni kiukweli nishane nao wakiona kuona mwanze kufight, oh, ona ndio bibi ukumbuki, kwani amuoni usiku, anze kuduet video zake ndio watume.
Oh, ba bedhe bedhe.
Sasa hiyo si waste time.
Yeah, no, ni first time bana. Bye bana watu wana
Mimi nawaachianga Mungu, hata kama nawapenda nawaachianga Mungu. Mimi nawaachianga Mungu,
Anasema astuke, anasema anastuka kwa matanga bado tena. Hey.
nawaachia Mungu.
We guys mmesikia ndio Slick anawapenda bado hata kama mlimpiga vita. Watu wanasema hiyo ni TikTok, karibu TikTok. Wanasema ndio TikTok. Leo wako na wewe, kesho pia ni ya.
Hivyo hivyo hizo miaka zote nimekuwa nikitumia, nilikuwa nikipost Jiji, nilikuwa napost Jumia, nilikuwa nikitumia app ya Jumia, si hiyo?
Jumi. Uh-huh. Oh.
Wale wanasema welcome to TikTok, kumaanisha hizo siku zingine nimekuwa hapa natumia Jumia ama Jiji
Welcome to TikTok. Anasema na kiazala.
ya Uganda.
Ai, na bado tena wanataka tena accountability.
Unajua sasa hii mambo ikichemka okay, siombi mambo iendelee.
But haiwezi.
Najua kila kitu iko na but in case utaona wakinibamba naambia
Iko tu sawa vile mipango hiyo. Yeye ndo aliingililia mchango, yeye ndo akaharibu mchango.
alianzisha, mimi najua kwa background ati huko behind the scene ndio nifanye
Alienda. Well, mmesikia guys, Brown ni mgonjwa.
Brian feel poa,
Bra feel poa guys, mmesikia?
but atakuja hopefully kesho atakuja.
Bedhe Brown ni mgonjwa. Anyway guys, tunazidi kuendelea bana.
Tuko tumechukua commercial break kidogo hapa, tuko 10,600. Mtu wa mwisho ametuma ni nani, anaitwa Monica Ongwai. Pesa pasta wewe. Pesa imetosha bado watu wangu, unajua sasa pia kuchangisha pia si rahisi, lazima pia umehitaji commercial break kidogo, na ndio hiyo pesa ya mwisho 10,600. Wanasema quick recovery to Brayo. So guys, na ndio hiyo mili wetu pale hivyo tumekuwa candle lighting leo. Namba na ndio hiyo 0719 547 953, 0719 547 953. Ukituma sema done, ukituma sema done. Hope wale mko juu mmetuma. Grace sijaona yako, Mario sijaona yako, mama sijaona yako, Nana.
Alafu punguza hiyo namba chini, imeenda juu sana.
Wale ambao mmetuma kusema done, at least ifike kama hata ni 20K. Ifike hata kama ni 20K.
Namba yako chini imeenda juu.
Quick recovery to Brian. Brown by the skip, Brown ni mgonjwa. Pesa namba ndio iko hapo juu 0719 547 953. Hii ni pesa ya Pastor Chilolo. Pastor na travel kesho akuje mazishi ya Milly. Huyu ni ule pastor alifanya ile ngoma yenye Milly alikuwa anapenda sana. Niambie Pastor Chilolo. Ameomba tuweze kumsaidia na nauli afike. So you guys mmesuggest, mimi hata nilikuwa nimekataa kuchangisha, mkasema bidan tumchangie. In case atashindwa kufika tutapatia familia hii pesa, ama akiweza kuja bado tutasaidia, si ndio? So wale ambao mjatuma mnaweza tuma pia, wale ambao mnataka kutuma mkiwa hapo juu. Na wale ambao mshatuma, let me know. Nana mambo? Nanare. Nanare.
Aje?
Tuko poa?
Aha.
Tuko hapa hivi tunatafutia Chilolo nauli. Tunatafutia Chilolo. Anatoka Tanzania, anatoka Tanzania.
Okay, sawa.
Na namba ya M-Pesa ndio hiyo 0719 547 953. 0719 547 953.
Obidant,
Yes.
nimetuma yangu.
Acha nione kama imeingia saizi tu.
Poa.
Imeingia saizi. Pasta Kiamwende kwa vyumba vya mapepo na divai. Na Tanzania mtu anatuma pesa aje bedhe? Kuna M-Pesa ama atatumiwa aje?
Eh?
Tanzania pesa atatumiwa aje? Ama akuje na fare yake tumrefund.
Hata sijui mambo na Tanzania kaa kuna M-Pesa.
Nimepata 1000 from, nimepata 400 from Njima. Guys, tuko 11,000, tuko 11,000, tuko 11,000 guys.
Eh, ndio hiyo.
Nimepata 400 from Tabitha, tuko 11,000. Tumia M-Pesa hapana bank transfer.
Sawa poa.
Ni sawa, ata change pale. Yes, kuna pia M-Pesa Global. Okay. Tunatumia Tigo M-Pesa hapo. Okay, ni sawa, ni sawa. Atanieleza. In the meantime guys, hebu tufike hata kama ni hiyo 20K. Nataka tu only 9000. Nasikia baridi hapa, hata niende at least nilale.
Obidan,
Na nimeitiwa mahali kasusu. Ile Jennifer alienda wapi?
Obidan, mimi ni namba yangu 500, alafu hiyo namba yeah, namba yako imeenda juu sana, songeza kwa screen
Ah. Ulituma? Okay. Oh, namba ndio hii 0719 547 953. Jina ni Daniel Mokaya.
hapo, iko sawa.
Hebu guys, hebu tufike 20K, hata nasikia baridi, hata sina sweta. Na kuna ule mrembo aliniita sasa hapa ndani ya watoto. Alilala na watoto wangu, nikasikia wanasema watoto wangu aliwaingiza vidole usiku. Heri nilale tu town. Nilale Uhuru Park. Hiyo utaenda usikie watoto. Mara alikula chakula watoto, kulikuwa na Weetabix ya breakfast na biscuit.
Unaona sahii nacheka, sahii nacheka, watasema hata sijali hizo kwa matanga na
Oh, unacheka kwa matanga. Walikuwa wanacheka hata waheshimu marehemu. Eh?
We celebrate life. Najua sisi Afrika ndo tunapenda kulia. Najua tuna celebrate maisha ambayo aliishi. Kama Mungu alikuwa amepanga unaishi miaka 50, miaka 10, unafurahia maisha Mungu amekupatia. But Wakenya wanasema cheka kwa matanga kabisa. Anasema "Oh, Silika kombo handsome kidogo sikio ni conman. Huyu anatumia watoto vibaya, kuna pesa mingi alitumiwa na mtu wa US. Giaza laziet. Tumia watoto. Ulikuwa unaishi bed sita kama ukama juu ya kukaa na watoto. Wataka nyumba kubwa ndo uko unatumia watoto kuishi vizuri.
Unasikia sasa hivi walikuwa wanasema chukua watoto, chukua watoto.
Chukua watoto kaa na hao ndo ndugu. Unatumia watoto vibaya hata wakuli vizuri. Wewe kazi yako ni club. Tumekuona siku hizi watoto wamekonda. Anawanyima chakula, you are not responsible. Eri Brao akae, tuchangeni Brao ndo akae na hao. Ai. Anyway guys, tuzidi kutuma, tuzidi kutuma. QD.
Ofisini ninapofanyia kazi.
Ala makrashi vile wamejaa.
Wakora sana.
Ndo wanakucharaza huko kwingine.
Wananitengeneza, danganya ndio
Ana- Ulegeze. Ulegeze kidogo tena wakurudia.
niwekelea.
Eh? Ah, guys, let's go. Pretty mambo, pretty mambo. Muulize kwa wapi QD? Who is QD? Muulize kwa wapi QD ni nani?
Sijawahi charazwa.
Liko ko single. Mary mambo. Mary mambo.
Poa. Poa.
Unatusupport na ngapi?
Acha nione niko na ngapi.
Ule madamu wa flight hamjampata bado.
Mimi nilikubali
Nyari Kisumu.
Nyari Kisumu.
kwa sababu mganga alisema utafanikiwa mara mbili
Budan kuja lale bondeni.
kwa sababu
Akaambia Brown na Sheila Brown ni mgonjwa. Tena nifika asubuhi waanze kusema missing person. Waanze kusema mara ama ni abduction zile za London. Ama ni vile alikuwa anacheka kwa mazishi. Eh? Ah, guys, hapa ndo tumefanya candle lighting ya Milly. Ndo tuko hapa hivi tunamalizia malizia kidogo.
niliona miguu
So tuko hapa hivi guys to support the family.
tembea
We are here to support the family. Yeah, Milly pia alikuwa anapenda kucheka guys. So pia jo kuna njia mingi za kuomboleza. Najua watu wengi wajuani. Unaweza lia, unaweza nyamaza, unaweza fanya maybe ile kitu marehemu alikuwa anapenda kufanya. Najua sawa Kenya wanadhani tu mazishi ni kulia, huzuni. Eh?
lakini mpaka sasa hivi wamekuwa dawa.
Pesa zinatumwa, pesa ni nini inatumwa? Hii pesa inatumwa ni pesa ya ku kuna ule pastor anaitwa Chilolo from Tanzania amekuwa hapa. Tumekuwa na pastor hapa for long. Na pastor alikuwa anaomba nauli ya kufika Nairobi mazishi ya Milly. So nyinyi wenyewe ndio mmesema Bedandela ni aje tumchangie nauli. Akiweza kufika ni sawa, akishindwa kufika whatever tumepata tunapatia familia ya Milly. Yeah? Sasa ndapitia hapo fourth floor.
Obidan,
Yeah.
niko naomba kuuliza.
Ah.
Nadhani mama kuenda katika hali hii
Nakuru hatuwezi pata hata robo ya nini? Place hata tunaweza nini pumzisha mili.
kutoka kijijini
Unasikia kuna mtu wa shamba. Kuna mtu anataka kununua shamba Nakuru.
Hmm?
Anaitwa Mary. Shamba pesa ngapi ni Mary?
Tutaweza changa.
Tegemea TikTok tena.
Acha nikuwekee nini?
Oh, kuna nini?
Nikutumie nini lift
Oh, namba by the okay. Ni code ama ni kucall nikitoka?
na itanishtua.
Okay.
Nzuri. Mazishi.
Wale wao wenyewe sio Silika alisema tunataka shamba. Afu sikie Siliki hiyo shamba. Title deed anataka title deed andikwe jina yake, hataki kuandika watoto wengine. Title deed jina yake.
TikTok siasa TikTok.
Zangu tu
Unasikia title deed umewanyima title deed ijulikane iko wapi?
na hata sijui sijafanya hata unapata ujaongea
Hmm? Eh? Sisi
relax, usikie mjengo yako.
Osha hiyo shamba umeuza. Kuna watu wanaonekana wamepita pita hapo. Guys, ni kama shamba inauzwa.
Kuna gari zimepita hapo,
Kuna gari zimepita pita kwa hiyo shamba.
ikaonekani,
Na silika onge silika kwa mteja. Guys, hey, amkeni, amke, justice.
unaingia live.
Justice for Sheila, justice for Brian.
Tiamkeni, kumekucha.
Kumbe shamba inauzwa. Sasa mtu anasema hata hivyo hata kuchanga.
Gari tatu zimepita hapa na silika kwa mteja na watoto waonekani.
Hiyo shamba ilibaiwa pesa ngapi? Shamba anaweza kama uza pesa ngapi? 5 million. Sisi kwanza Nakuru, unasikia mtu wa property ameingia. Sisi Nakuru mahali kama mzee wa nyama, sisi shamba tunauza 5 million. Kwa hiyo jamaa akona faida milioni 2.
Wanione kwa mola afadhali nimetoka kwa chemist huko kununua dawa za kila sema tumemuona mall.
Eh? Eh? Eh?
Ile shopping.
Kazi yake ni mall tu. Guys, tumefika 11,000, tuko 11,000. Naweza wapia 30 by 40. Oh.
Ukishafika hata
Tuko 11,000 guys, tuko 11,000, tuko 11,000.
ukifika hapo hata usiambie mtu akutume.
Yeah?
Chukua lift unashukisha asikia umenunua mpaka gari.
Siku hizi ako na gari pia na drive. Nilimrecord pole pole guys, na msiseme kuna chai ya Slick tunaingia leo. Guys, hebu tufike 20K at least nini like hata sina hata jacket.
Unasikia?
Mimi hapa naota mshumaa tu hapa. Hebu guys tuchangamke pia.
Bye. Unaambiwa ingia, ingia, ingia online.
Ingia.
Ingia online. Wewe
Umeanza kutumia pesa ya marehemu vibaya.
kwa nyumba ya mabati kwa kona umechill, unakuwa mtu tu MB.
Ai.
Unaenda kusikia chai na katika hapo anasema umetoka.
Amezima simu, ametoka live. Mbona ni kumoto? Is guilty, guilty.
Na tena ni data umeokoa zimeisha. Ukirudi anasema tunakujua ulikuwa unaenda kuunda story.
Wameenda kuna wameongea nyuma tent. Guys, wameenda kupigiana simu nyuma tent. Apoeshe story. Anyway guys, let's go, let's go, let's go guys, let's go guys. Tuko 11. Hebu tufike 20K. Ya pesa ya shamba tumia pasta. Anyway guys, na ndio Milly wetu hapo. Milly alikuwa anapenda kucheka and that's why we are here. Sasa ameweka plus 30.
Naweza nikaongea kitu?
Ongea ongea.
Bila nataka kusaidia huyo pasta kama yuko saidia ananisikia hapo.
Yeah. Aha.
Yeye amesema yuko Morogoro, si ndio?
Morogoro eh.
Ehe, kama yuko Morogoro aende Msamvu basi stand.
Aha.
Akishaenda hapo achukue basi za usiku aende Dar es Salaam.
Aha. Yeah.
Ni masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Aha. Aha.
Akifika Dar es Salaam aende Shekilango.
Shekilango.
Shekilango. Akienda pale Shekilango kuna basi za Dar Express ama BM Coach. BM Coach ama Dar Express zinaondoka moja kwa moja mpaka Nairobi.
Aha.
Akifika pale aongee na wale konda wa pale, wale wadada wanaofanya kazi mule ndani, watamsaidia akifika Namanga
Mhm. Mm. Mm.
kwenda kunani kukata temporary passport. Kwa hiyo mimi nitakachomsaidia hapo saa hizi, kama yupo ananisikia, nitamtumia nauli ya kutoka Dar es Salaam, ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam usiku huu, kama yupo tayari kutoka sasa hivi. Kama yupo tayari kutoka sasa hivi kwenda Dar es Salaam, anipe namba yake, nitamtumia nauli aondoke sasa hivi, aende pale Msamvu basi stand, akapande basi sasa hivi aondoke.
Milioni ngapi? Milioni ngapi?
Sio milioni wala nini, tuseme ni kutoka Morogoro mpaka Msamvu inaweza ikawa shilingi 600 ya Kenya, 600 au 700.
Ndio. Atafika sana. Pesa za huku Kenya huku. Za huko ngapi huko? Za huko ni ngapi?
Hapo ni kama 12,000 hivi. Kwa hiyo kama yuko tayari,
Pasta yuko wapi? Pasta yuko wapi?
kama pasta yuko hapo saa hizi, mnataka pesa zetu nyinyi.
Tunaanza kushuku traffic watu. Tunaanza kufanya biashara za maalbino. Tuko na pasta, tunawaleta, tunawatoa Kenya, tunawapeleka Tanzania. Ai. Ai, guys, hebu tap tap hapo.
Tanzania.
Wanasema pasta kae Tanzania. Ah, pasta lazima afike. Ai. Ai, watu wangu, aya ni sawa. Pasta yuko, pasta patia Miss Robi namba.
Hmm?
Walitumia pasta milioni 5 aende kuperform Kenya. Huko tunajua imekuwa news. Pasta alitumia milioni 5 aende kuperform Kenya. Ai, Wakenya jameni. Aya, anyway guys. Pasta friend huyu. Hey, we, Kenya tuko serious kidogo. Ah. Ah, guys, let's go, let's go guys. Hebu tuzidi kuongeza guys. Tuko bado 11,000. Dada yangu waweza tuma hizo pesa zifike Kenya?
Hizo pesa zisike Kenya.
Yeah.
Naweza kutuma, lakini sasa yeye atatokaje? Kwa hiyo ina maana anatakiwa mtu ambaye atakayemsaidia kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kama na hiyo pesa anaweza kaenda mwenyewe, anaweza kaenda mwenyewe, mimi nikaituma huko. Kama hana, itabidi nimtumie yeye moja kwa moja ili aondoke na basi la usiku akalale Dar es Salaam.
Aha. Uko wapi?
Mimi niko USA,
Uko South Africa?
America.
America? Okay. Sasa je, vile tumesema kwamba pasta hiyo pesa akiweza kufika Kenya tutampatia, but asipoweza kufika Kenya tutapatia familia ya Milly. So ningeomba maybe kama ungetuma tu alafu tukae nao hapa. Tutajumuisha.
Oho, kwa hiyo pesa itumwe kwako wewe, isimtumie yeye nauli, si ndio?
Ndo tushike ndo akisema ataweza tupatie familia ya Milly.
Akisema hataweza kuja huko.
Akiweza ataweza kufika yeye.
Ni sawa.
Uko na mtiririko?
Sawa. Ha?
Unatumaje kutoka huko?
Ah, natuma tu, haina shida. Unanipatia tu namba, unaniambia hiyo namba ni namba gani, kama ni M-Pesa ama ni hiyo nini, sijui inaitwaje huko.
Okay.
Kuna M-Pesa na ni Airtel.
Nini? Mtiririko.
Mtiririko ndo nini bwana wewe?
Safaricom. Eh? Nambari.
Safaricom. Ah, ni sawa. Ni sawa.
Haya, sawa.
Na namba ya kutuma.
Na ndio iko hapo 0719.
Ngoja.
Ako serious.
Pastor Lala ama pastor sasa anapiga hesabu pia anafanya tallying. Pastor pia ako na accountability. Pastor alienda wapi bana?
Kuchonja asikia tu ndinga zimesukumwa delete account.
Eh?
Ache uibaji.
Asema ndugu yangu nilishikwa pale kwenye boda, nilikuwa nishafika hivi. Walinishika hapo kwenye boda.
Sikia watu wanafukuza TZ kwa na wami.
Debbie Kemi mambo.
Ambia nende.
Wale walikuwa wametuma request, please atupatene space wale ambao wanakuja kuchanga. Dama mambo, Dama mambo, Dama Pretty 0719 547 953, 0719 547 953, 0719 547 953. Pasta alienda wapi?
Nielezee tu sababu huyu amechangia.
Huyo. So, wale ambao mnashangaa what's happening here guys, kuna ule pastor ambaye alikuwa anaimba wimbo wa Milly, ile wimbo yenye Milly alikuwa anapenda aliimba, na huyu pastor amekuja hapa kwa live, tumekuwa na yeye na amesema pastor hana uwezo wa kufika Kenya. So these are different contribution from what's happening for the burial. Tunachangia pastor afike Kenya aweze ku alikuwa fan wa Milly sana. Milly pia alikuwa anapenda nyimbo zake. So maana tuko hapa, ni mwimbaji kutoka Tanzania. Ni ndugu wa Rose Muhando. Ndo anataka kuweza kufika hapa. So tumekuja hapa guys, we are here to support. Dama, Dama mambo. Dama. Sasa nakuja Kambul, mambo vipi? Dama, Dama, Dama jameni. Up Panty House, Panty House karibu sana. Ati Panty House ni story yangu kama najitaja. Anyway guys, hapa tumekuwa candlelighting ya Milly tushamaliza. Tuko hapa hivi kutafutia pasta nauli yake guys, na tumekwama. Kuna lift. Mko wapi hapa? Hapa hivi tumekuwa candlelighting Nakuru, tuko Nakuru guys. Mimi pia nafaa kwenda kutafuta place ya kulala. I need to get a place to sleep. Pasta anaitwa Chilolo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.